Na ndĩna ciana ũmũthĩ ona ingĩinũka ndĩ.
Wenyeji wa Oljabet wakiwasikiza maafisa wa bodi ya kaunti inayosimamia masuala ya leseni ya uuzaji wa pombe. Kando, kundi la vijana lilikuwa limekusanyika. Dakika chache baadaye, wenyeji waliofika wakiwashtumu vijana hao. Kilichofuatia, nyimbo hizi zikitumika kuhakikisha ajenda ya mkutano huo umesambaratika, baadhi ya wenyeji wakilazimika kuondoka kwenye mkutano, hali iliyomlazimu mjumbe wa Marmanet Francis Mukuria kuingilia kati kuwatuliza wenyeji.
Na nilianza kwa kusema msikuja hapa mkiwa hamko sober. Sober ni kumaanisha kwamba ukisikia pande yako inashindwa, please tulia tu.
Kabla ya kutibuka kwa mkutano huo, mwenyekiti wa bodi ya kusimamia masuala ya leseni eneo hilo alisema kuwa bodi hiyo imeanzisha operesheni ya kukabiliana na vilabu zisizokuwa na leseni.
Ukiwa kuko na nyumba ambayo imejaa plot moja imejaa bars, hizo tunafunga zote, tuna pengine wacha moja.
Maafisa wa usalama na wale wa kaunti wamekuwa wakipambana na pombe haramu kwa miezi miwili sasa kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.